بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله وغير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله من النار. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnaangalia chaneli yetu ya New Nuru Cinema katika maeneo mbalimbali duniani kwa ujumla. Katika mada yetu ya leo tungependa kuzungumza, je, jini wa kichawi anatoka katika mwili baada ya kutumwa? Na anatoka kupitia njia gani? Na dalili zake jini wa kichawi ni zipi? Na jini wa kichawi ni jini wa aina gani? Ili mtu ajue anapoletewa katika mwili wake jini huyu au anapoona dalili zake jini huyu, basi ajue kwamba kuna dua anahitaji afanyiwe au kuna dua maalum ya faka sihri, ya kuondosha uchawi. Kwanza tujue kama ninavyosema siku zote kwamba majini wameumbwa kwa moto, wana makabila yao. Ibilisi mmoja lakini ana makabila, wa dhurriyatahum, ana kabila kubwa sana. Wa indama yadkhulu aljinni fi badani al-insan, sababu jini anapoingia katika mwili wa mwanadamu, bitawajjaha mubasharatan ila almaji, anakwenda kukaa eneo husika. Na majini wako wengi, kuna majini si subiani, kuna makata, hayo ni majina tu wameyaita. Lakini jini wa kichawi ni jini ambaye anatumiwa na wachawi, aidha kwa kukwanga. Manake mchawi hawezi kufanya jambo lazima amshauri huyu. Mchawi hawezi kukufuata lazima amshauri huyu. Mchawi hawezi kuruka lazima amshauri huyu. Mchawi hawezi kuyaingilia maisha yako lazima amshauri huyu. Kwa hiyo ni katika mashetani ambao wanakuwa wanaingia katika mwili wa mtu kwa sababu ya kutumwa na mchawi. Kwa hiyo indama yadkhulu aljinni fi badal al-insan, jini huyo akiingia katika mwili wa mwanadamu mubasharatan ila almaji, anakwenda kukaa katika eneo husika. Majini wengi wa kichawi wana maeneo wanachagua. Kwa mfano mimi nitachagua nikae tumboni, nitakaa kwenye tumbo. Hapo nahakikisha kizazi akisimami. Hapo nahakikisha period haitoki. Hapo nahakikisha tumbo linakuwa lina mayoma. Hapo nahakikisha tumbo hili litakuwa lina madhara mbalimbali. Na kuna mwingine, mimi jini wa kichawi nimetumwa nikae katika kichwa tu, nimwangaishe awe anapandisha, awe anadondoka, awe anapiga makelele, awe anafanya nini. Lakini kuna wengine wanatumwa katika njia za maradhi makubwa makubwa, nimtie pressure, nimtie sukari, nimfanye awe ana wasiwasi, anahisi joto la mwili, anahisi maradhi mbalimbali. Kwa hiyo wa an tariqi al-majji yastati'u an yu'athara ala ayi ghadwin min a'dha al-insan. Kwa hiyo jini huyu anapotumwa anatakiwa atafute kile kiungo ambacho anajua ni important kwa mwanadamu yule, kwamba akikaa pale atakuwa hana maisha. Kuna watu mikono yao tu basi jini wameingia katika mikono, wamekaa katika mikono yao, wanaleta madhara kwa mtu hawezi kushika hata kalamu kwa sababu ya jini yule amekuja katika ule mwili kumletea balaa mbalimbali. Lakini kuna watu wengine wapo katika ndoa, familia, hawawezi kushiriki tendo la ndoa kwa sababu jini yule mwanamume akitaka kufanya tendo la ndoa basi dhakari yake inakuja inakuwa ndogo au haifiki maeneo yale ambayo yahusika. Kwa hiyo ayi katika maeneo yote yale mwanadamu mustaqarratan bil majji wa laqad akhbarna kathiran min al-jinni annahum mutaqarruna fil majji. Anasema Sheikh kwamba majini wengi alikuwa akizungumza nao. Sheikh ambaye katunga kitabu hichi Wiqayatul Insan cha Al-Muhammadi Abi Jabari Ibn Jabari Al-Khali anasema kwamba majini wengi katika kufanya research, kuongea nao, alikaa kuongea na majini wengi mno katika mambo yake ya tiba, sababu alikuwa akitibu watu mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Ni shekhe maarufu sana katika mambo ya tiba katika zama zetu hizi za sasa hivi.
Kwa hiyo anasema kwamba watu wengi wamenijia wale mashetani, wa qultu marrat aljinni, kwamba wale mashetani walikuwa wakimpa habari amsaka daraim faman daraim aqdi thalatha, kwamba wao wanakaa katika mwili katika maeneo matatu. Yani kuna maeneo ambayo majini hawa wakitumwa wanakaa katika maeneo yale. Anasema ashabab alaqwani lithabuti hadhihi sar'i, wanapenda kuwaingia vijana, yani vijana wale ambao nguvu kazi, vijana wale ambao wanashipukia na maisha, vijana wale ambao wanateseka umri wao miaka 30 kwenda 35 kwenda 40, maeneo yale anacheza sana shetani wa kichawi maeneo yale, majini huwa anacheza sana pale ili kumpotosha juu. Akimwingia akimtia mtihani, akimtia majini, basi atakuwa hana imani ya kwenda kwa shekhe amfanyie dua, atakuwa ana imani ya kwenda kwa waganga, atakuwa ana imani ya kujitibu kwa kuwatupia pesa waganga Afrika, wafanye tiba waganga katika nchi yote ile, kwa sababu ni uchawi ambao aliokuja nao. Kwa hiyo jambo la kwanza ni thabata hadha darmi, wanatumia njia hii katika kuleta madhara. Wal maradhi almasi, na maradhi mengine ushetani ambaye anayokuja nayo basi taghiru min al-amradhi lahu a'rad al-khassa, wanakuja na maradhi yale a'rad al-khassa, yale maradhi ya hapo kwa hapo, yale maradhi ya kupandiana. Mtu ana pressure hapo hapo ana sukari, mtu ana sukari hapo hapo ana figo, mtu ana figo hapo, yani wanaleta maradhi yale ya afya, na mtu hataki pima vipimo mbalimbali anakuta hana tatizo lolote, kwa sababu ya yale maradhi ambayo yamekuwa katika maradhi ya mashetani haya ya kichawi. Wa bainahuma baina al-amradhi al-adhiyya, yanakuwa ni maradhi makubwa mno. Faqad jaani maridha, sema shekha alijia mgonjwa mmoja amethurubiwa na shetani wa kichawi. Faqala, takanambia laha, naambia mimi, malladhi wallamaka, kitu gani ambacho unakihisi labda baada ya kuingiwa na jini? Faqala li, akasema yule mwanamke, naqra alaiha alquran taqayyada fama inna nataqa alaiha jinni, kwamba mimi naposomewa Qur'ani au naposikia Qur'ani basi huwa yule jini ndo anazidisha nguvu, yani jini anazidisha nguvu. Ina maana hapa sema kwamba hawa mashetani ambao wakichawi, hata ukisoma ile Qur'ani ukaanza kusoma labda Yasin wal Qur'ani, lakini basi wao wanaweza kaanza chini akaja juu, ile mradi kukutia waka katika namna mbalimbali, sababu ni majini ambao wana mitihani mkubwa katika kumletea mwanadamu maisha. Lakini hawa majini wa kichawi wana dalili, kuna dalili za kuhisi, dalili za wazi au dalili za kuona katika hali ya kawaida. Maana kwanza namuelezea huyu jini wa kichawi, alafu tujue tiba yake nini, ili tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua maalum ambayo itakwenda na kukusaidia wewe ambaye unasema jini wa kichawi hatoki au jini huyu wa kutumwa hawezi kutoka. Kuna njia ambazo anaweza kutumwa akaja katika mwili wako akakupiga katika maisha yako, alafu jini yule akaweza kutoka kupitia Qur'ani na dua maalum ambazo nitakuja kuzionyesha. Anasema kuna dalili ambazo zinawezekana ukajua kwamba wewe sasa una jini wa kichawi. Sharti lazima unijue kwamba je, dalili alizozitaja shekhe zote nazo hizi ni dalili za huyu jini wa kichawi ambaye naweza kupata dua hii, ambaye naweza kusomewa dua hii. Basi kuna dalili ambazo zitakuja katika hali ya kawaida. Dalili ya kwanza, al-arqu wa huwa alladhi la yastati'u al-insan an yanama illa ba'da muddatan tawila min al-istihariha. Jambo la kwanza ni mtu kukosa usingizi. Yaani mtu anapotaka kulala usiku, ishara ya kwamba wewe una jini wa kichawi, kukosa usingizi, kwamba hulali kabisa, na hata kama ukilala basi muda wako mkubwa mno, baada muda tawila, baada muda mrefu mno ndio unapata usingizi wewe kuanzia saa 8 9. Yaani kila ukitaka kulala usingizini unapata mashaka makubwa, unahisi mtihani, unataka kupiga makelele, unahisi dalili zile ngumu, dalili ambazo huwezi kuziangalia katika hali ya maisha, hali ambayo inakujia katika mnasaba ule ambao umelala kitandani pale na kuwaza katika ile ndoto, unawaza unawaza, yani kila ukiwaza na lile dudu linakuja pale lina. Kuna watu hawalali miaka mitatu, mtu hajalala usingizi, alala mchana tu. Mwaka wa tano mtu alale, kilala kwa kifumba jicho, mitihani ya kichawi inamja. Jambo la kwanza ni kukosa usingizi. Jambo la pili, alqalqu wa huwa kathira alistiqadhat billayl, ni kutafuna meno. Yani kuna watu usiku wanatafuna meno, na kutafuna meno kule kunakuwa usiku kucha, na hasa watoto. Kuna watoto ambao wanatafuna meno usingizini, na kuna watu wazima vile vile wanaweza kuwa wana dalili wanatafuna meno usingizini. Kwa hiyo kutafuna meno usingizini au wewe mwenyewe kupiga miayo, tunaita miayo usingizini, basi ni dalili tosha kama wewe una huyu shetani wa kichawi Ambaye ametumwa kuja kuingia katika maisha yako ya maisha yako ya kawaida. Jambo la tatu, alkawabis wa hiya alladhi an yara al-insana fi manamihi shay'an yudhaik wa huwa yuridu an yastaghithu fala yastati'. Ni mtu kuona alkawabis, manake ile kupata bumbuwazi, yani katika kupata bumbuwazi, kuchanganyikiwa tunaita, yani kupagawa pagawa, yani kila wakati mtu anapagawa, alafu an yara al-insana fi manamihi, kuona mtu katika usingizi wake, yudhaqat wa huwa yuridu an yastaghitha fala yastaghitha, kuona mtu kwamba anataka kujitoa katika ile ndoto, labda kama aliota labda anaruka, akataka kuruka sehemu labda asiweze kuanguka, lakini hawezi kuanguka, labda kuwa anakimbia mbio lakini hafiki katika ule usingizi wake, anakwenda mbio sana lakini hafiki zile mbio, anapata tabu tu usingizini. Yeye ni mtihani katika mtihani. Mara hii ni mambo ya ahlam, mambo ya ndoto. Sisi kuingia sana hapa nikatoka katika mada, sababu hizi ni ndoto za kichawi zimeelezwa hapa. Lakini jambo la pili, alqadhu ala albati fi almanam, kuota katika ndoto kwamba upo katika kishungu, upo katika labda watu, mkusanyiko wa watu, wale watu wanacheza ngoma na wewe upo katika karamu za usiku za kichawi, upo umevaa kaniki nyeusi, kaniki nyekundu, kikundi kile cha usiku cha kichawi. Ayakuma wa yamshi wa wanaimu duna ash'ara, kuota usiku umesimama au unatembea, yani kuota umesimama au unatembea usiku, unatembea tembea tu, mara umeenda Dodoma, mara umeenda Zanzibar, mara umeenda Pemba, mara umeenda Omani, mara umeenda London, mara umeenda Canada, mara umetoka Canada umekuja Afrika, mara umetoka Afrika umekwenda, yani mwenyewe unashughulika usingizini katika njia ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuletea mtihani kwamba wale wachawi na wale jini wa kichawi amekuingia katika maisha yako. Lakini jambo la pili, anyara fi manamihi, kuona katika usingizi wake, kaannahu sayaqtutu min maqami ghali, kwenda katika mji wa mbali. Sasa tuzungumze kwenda katika mji wa mbali. Anyara nafsahu fi maqbara au mazbara au tariki muhashara, kuota usingizini kwamba upo katika makaburi au upo katika sehemu za mava, sehemu ambazo watu wana vishuo vya maiti, yani vile vishuo vya maiti, kuota katika sehemu za vishuo vya maiti, au tariqin muhashara, au kuota njia ambazo katikati njia kuna mitego. Unapita katika njia usingizini ukuta bonge la joka limekaa njiani. Unapita katika njia usingizini ukuta bonge la tembo liko njiani. Unapita usingizini ukuta bonge la kitu cha ajabu kiko njiani. Kwa hiyo hizi ni dalili za wazi ambazo anazozipata katika ndoto. Lakini dalili ya mwisho katika ndoto, anyara unasun bisifatin arabia, kuota katika usingizini watu katika sifa za Kiarabu, yani Waarabu, kuwaona labda kama Waarabu, yukhatibu alayhi, wanakuzungumza na wewe, tawla almurbada, katika maneno tofauti, au qasrun mufarraa, au yara unasun sawad, au kuona unasun saudau, kuwaona watu weusi. Nikisema watu weusi sizungumzii kama umeona watu weusi, hapa Sheikh waficha, hawa ni wanga, kuwaona sana wanga, wale watu wanakwenda usiku na nguo. Kwa hiyo ukiwaona sana usingizini, basi ndugu yangu una jini la kichawi. Kwa hiyo sasa kaa mkao wa kula ili kujua hizo ni dalili katika ndoto. Kuna dalili nyingine za wazi sasa huko ndotoni unaziona hivi live, ili kujua kwamba wewe ni jini wa kichawi na kwa nini jini huyu unasema hatoki. Kuna vitu ambavyo nitakuonesha leo, kuna dua ambayo utaifanya anaweza kutoka katika hali ambayo nitakuonesha. Lakini al-a'rad fi al-yaqadha, dalili sasa za wazi, zisikilize dalili za wazi. Asema as-sadaa ad-daim bishuruti an yakuna sababa marada bil-ainaini, yani mtu kupata maradhi yasiyokuwa na sababu, ya maradhi ya kuja hafla hafla yasiyokuwa na sababu. Wal udhnain, maradhi ya masikio, maradhi ya macho, au al-anfu, au maradhi ya ulimi, au al-asnani, maradhi ya tunaita maradhi ya baridi, wal ajnabi bil muadda, maradhi ambayo ya kutetemeka. Hapa amezungumza maradhi mengi. Kuna watu wamepata stroke leo, kuna watu wamepata maradhi ya baridi, kuna watu wametupiwa maduli, na maana yamechanganywa maradhi tele. Lakini sharti kwamba uenda hospitali, labda ushapima vipimo, hujaonekana una maradhi, basi ujue una maradhi haya, yani una mdudu, ushapima ushaonekana huna tatizo lolote ile, basi na kama una dalili hizi, basi ujue una mtihani katika mtihani wa kichawi. Lakini ashududu wa huwa sadri ala dhikrullah, lakini maradhi haya Au mtihani huu wa jini huyo kichawi, basi unatoka kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ani salati, na katika swala zako, wa ni taati kullaha, na katika taa maalum, shuruti yakhsulu bi shuruti dahabi, lazima zifuate zile sharti za kumtoa jini majini huyu wa kichawi. Sharti gani? Nitakuja kukwambia inshallah biidhnillah. Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo za wazi. Sasa masi kulli, kuingia moja kwa moja katika mwili wako, wa ayamasa jini ljasadi kulliha, nayo ni kuingia jini moja kwa moja katika mwili, hauachi mwili wako. Kwa nikasema watu wanateseka sana na majini haya ya kichawi, wanapata mitihani, madhara yameingia katika mwili wao. Dua zipo. Kwa mfano leo nitaonesha dua hii ya al-ayati allati yurqa biha liilaji sihr, aya ambazo anazosomewa mtu kuondosha uchawi. Sasa uchawi ndio ambao wanaokuja nao huyu jini wa kichawi. Ina maana anasomewa dua maalum mtu yule, alafu yule jini anaweza kuondokana na ule mtihani ambao nao. Na kama jini yule katumwa amtie uchawini, katumwa amletee maradhi, katumwa amharibie maisha, basi anaweza kuondoka jini yule hafla katika mwili ule, na akawa akaondoka kabisa, asirudi, kupitia dua hii na dua nyingine mbalimbali ambazo zipo zimeandikwa katika Tibi Nabawi kumuondoshea mtihani mbalimbali. Kwa hiyo nikasema kwamba inshallah nitaonesha kwa mfano tu mtu yule jinsi gani na wewe kufanyiwa dua ile na Mwenyezi Mungu akaleta shufaa. Kwa hiyo wewe ambaye unaangalia chaneli yetu hii, ambaye una jini labda wa kichawi ambaye anakusumbua, basi anatoka jini ule. Hebu nisikilize haya maneno, kama wewe unajua Kiarabu labda umesoma labda, au mtu ambaye ana jini, hebu sikiliza hapo hapo dakika hizi 15, kaa tu, alafu sikiliza kwenye sikio tu, alafu utajua. Na kuonesha mfano tu, alafu utajua kwamba dua hii ni dua ndefu kabisa ambayo inaweza kumuondosha kweli jini ule na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Huu ni mfano, natoa angalizo kwamba huu ni mfano tu wa dua ambayo anaweza kusomewa mtu ambaye amepata mtihani huu wa kutumiwa jini hili cheketu, jini la Kiswahili wanaita cheketu. Kwa mfano, tunamsomea mtu huyu shati ya udhu wake vizuri, amekaa maeneo mazuri sana, maeneo dhaira ambayo hayana mtihani kabisa, masafi. Inna Allaha tayyib, Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda vitu vizuri. Kuosha mwili wake, amekosha mwili wake vizuri, au umekaa wewe mwenyewe hapo nyumbani kwako, upo ndani utoki, labda umetia udhu mwenyewe, umesikiliza dua hii, unaweza ukakaa kusikiliza dakika chache, lakini ni refu kwa yule atakayehitaji atakuja kunifuata wasa, sababu muda hatuna muda wa kuisoma dua hii yote kutokana na muda na ili mradi kwamba unahitaji basi utanifuata kwa njia wasa. Kwa mfano tasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr, yu'allimuna an-nasa as-sihr, yu'allimuna an-nasa as-sihr, wama unsila ala al-malakaini bibabil Harut wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad 'alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khallaq wa labisa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Wa awhayna ila Musa an alqi 'asaka fa idha hiya talfaqu ma yafiqun fawaqa al-'aqabata ma kanu ya'malun faghlibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharata as-sajidin wa ulqiya as-saharata as-sajidin wa ulqiya as-saharata as-sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun.
Laqalu innama suqirat absarana bal nahnu qauman mas'urun, bal nahnu qauman mas'urun. Walaqad ja'alna fi as-sama'i burujan wa zayyanaha lin-nadhirin wa hafadhnaha min kulli shaytanin rajim illa man ittaqa as-samaa fatba'u shi'abun mubin. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an yakuna awwala man alqa. ما قال بل ألقوا فإذا حبالهم وشيهم يحيل إليهم من سحره أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخاف إنك أنت الأعلى، إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى، رب هارون وموسى. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إننا لنحن الغالبون. فألقى موسى عصاه فإذا تلقف ما يأفكون. وألقي السحرة الساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. يوم يدعون إلى النار جهنم دعا هذه النار الذي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا، أفسحر هذا، أفسحر هذا أم أنتم تبصرون. اصلوها فاصبر على تصبر سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون، إنما تجزون ما كنتم تعملون. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. قال موسى أتأكلون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون، ولا يفلح الساحرون. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتكم به سحر إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله بكلماته ولو كره المجرمون. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا، ولا يزيد الظالمين إلا خسارا، ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Sasa hapo sasa unaanza kusoma dua sasa. Dua ya kubatilisha ule uchawi na yule jini wa kichawi. Ule uchawi na jini wa kichawi, kama familia ndio unaiombea ile familia juu ya ule jini wa kichawi. Kama ni wewe mwenyewe unajiombea. Na mara nyingi tumeambiwa sisi tuombe sisi pamoja. Mtu asipende kujiombea peke yake, tutuombee kwa pamoja na familia na wewe mwenyewe. Lakini vile vile kama wewe peke yako basi utaweza kufanyiwa dua hii na dua hii ikasoma. Allahumma abtil as-sihr sa'ir idha sahar sihr muntiqin wa asad. Allahumma wa abtil sihr sa'ir idha sahar سحر منتقم وعسل وعقد سحر الأقارب والجيران والعائلة سحر الحاسدين من الرجال سحر الحاقدين من النساء سحر مأكول ومشروب في عالم الجن ودمر تدميرا ما ظهر منها ما عفي ما علمنا منه وما جهلنا سحر منشور ومنفورا ومشرورا سحر أمي في طعام الولاة المناسبة. اللهم وأبطل السحر أقد بالأسماء والرموز والطلاسيم والصور السحر أقد بالأثار من الملابس والشعر سحر المعقول بالنجاسات من الدماء سحر أعرك بالنار ودر في العواء سحر مدفون في القبور والمقابر سحر تحت السعور السحر مدفون تحت أغطاب المنازل. اللهم وأبطل السحر رميت في البحار والأبار والأنهار، سجن فيه تحت الأشجار والأحجار، سجن مدفون في محاري الصخور والبدار، سئر بيت في الأجنحة الطيور وأبدلها، سئر بيت في الإجارة ورميت في القاء والبحار، سئر وضع في القوامير ورمي في البحار، سئر عقد تحت أصمامة النجوم والقواكب، سئر عقل في أول الشعر وآخر وأول اليوم وآخر، سئر اليهود والنصارى وظلامة المسلمين. اللهم وأبت الأسعار تفريق من جميع أطرافها ما ظهر منها ما عفي ما علمنا منه وما جهلنا. سير عقد التفريق بين المرأة وزوجها بالقلوب والأجساد، سير تفريق بين الزوجين بعقل الزوجة وعدم حملها، سير تسبب في ضيق الصدر الزواج عند رؤية والزوج، سير تفريق بين المعظومة وعطبها، سير صرف الأدوار والخطاب أسعار. اللهم وأبطل سير تسبب في مرض الأبدان والسقم في الأجسام، سير الغسل في العلم والعمل والدراسة والتعليم والوظيفة، سئر عدم تفريق من الأعمال والمجتمع، سئر تسبب في تبلد العقول والإحساس، سئر عدم تفريق في الزواج، سئر الجنون واختلاف العقول والأدام والعهادة العلل، سئر المفرعة والمفرعة في المنام والليل والأحلام، سئر يحب في الزنا والفواحش والأثم، سئر يدعو إلى الحب المعاصي والشآوات وأتبع الهوى والملذات. اللهم وأبطل سير العشاك في العذاب والأب والعرم، سير البعث من الشفاء وتعاصد والشفاء. اللهم وأبطل عقد الحسد والسئر في اللم، دمر كل السئر في أبداننا ودمر كل السائر وسائرة يسعى في أذلة المسلمين في كل مقام في كل مقام. اللهم أنزل على كل ساحر طاعكة من السماء مثل طاعكة عاد وثمود، ودم كل مسقى في أظن مجالسنا وسمينا قلامنا وعادنا وقبارنا ورد أمرك. اللهم عليك بهم فإنه لا يعزونك. اللهم وأبطل السحر كلها كيفما كان وأينما كان. اللهم وأنزل رحمة من عبادك تأتي بك القلوب وترفع بك البلاء. Ni dua ndefu ambayo hii ni dua ya kuondosha ile sihri ambayo amekuja nayo yule jini wa kichawi au uchawi ambao unamfuata huyu mtu na baada ya kutupiwa hili jini. Kwa inshallah biidhnillah tabaraka taala, wale wenye matatizo ya kutupiwa jini hili la kichawi linatoka. Hii dua ni ndefu sana, kuna kitabu hichi kinasoma hapa ni Baqat al-Hadira na vitabu vingine na kuondosha ile sihri, na kuna sura maalum tasoma, na kama mtu yuko mbali basi kuna utaratibu ambao anaweza kufanyiwa basi ile sihri ambayo inamsumbua yule jini akaweza kutoka biidhnillah tabaraka taala inshallah. Tunaomba msubscribe channel yetu na vile vile mtufuatilie kwa wenye matatizo mbalimbali, wenye mitihani duniani huko, basi inshallah waje katika namba yetu ya WhatsApp na kuniuliza shekhe, vipi naweza kusaidiwa katika hilo tatizo, na tukasaidiana biidhnillah tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.